Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ujasiriamali, hapa ndio shughuli. Kina mama wengi na vijana wamekuwa wakilia kuhusu ujasiriamali. Ndugu zangu, niwahakikishie serikali yetu ya Chadema na halmashauri itakayosimamiwa na Chadema, tutaendelea kuviwezesha na kuboresha vikundi vya ujasiriamali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Iko 10% inayotokana kwenye mapato ya ndani ya halmashauri zetu. Iko 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Tutahakikisha tunasimamia fedha hizi zitoke na kwenda kwa wale wanaohusika. Kumekuwa na utaratibu wa kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe mniamini kama mwanamke ambaye ninajua madhila wanayowapitia wanawake wenzangu, mniipe kura zenu zote za ndio, nitakwenda kuwakilisha bila woga, na ninawahakikishia niko imara, sina woga, sinunuliki na wala siogopi. Kushirikiana na serikali nitahakikisha inatenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuboresha na kutengeneza barabara za vijijini kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Ndugu zangu, barabara za vijijini zimepelekwa TARURA. TARURA imekuwa ikipata bajeti ndogo na hata bungeni tumekuwa tukilisemea hili. Nitaendelea kusema na kuhakikisha kwamba zinatengwa fedha za kutosha ili barabara za vijijini ambazo kina mama, kina baba na vijana tunazitumia ziweze kutengenezwa kwa wakati. Nimepita kwenye masoko mengi katika jimbo letu la Vunjo. Miundombinu ya masoko yetu ni mibovu. Hakuna maji, hakuna vyoo, kina mama wanauza ikija mvua yao, likija jua lao. Nitahakikisha nashirikiana na wananchi wa Vunjo kupitia halmashauri yetu ya Moshi, lakini kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano kuhakikisha masoko yetu yanatengenezwa. Tukafanye biashara tukiwa tumetulia na tuwe tunapata huduma zile zinazostahili. Wako watu waliowekewa mita lakini maji hayatoki, lakini wanalipa bili. Nitashirikiana nanyi na kuhakikisha tunakaa na MUWASA kuhakikisha kwamba tunalizungumzia swala hili ili mwafaka upatikane na watu wapate maji safi na salama kwa wakati wote wanapoyahitaji. Lakini pia tutahakikisha huduma ya maji inatolewa kwa wakati. Kuhakikisha wananchi wanaotumia maji ya mradi wa Kirua Vunjo Kahe maji yanapatikana inavyostahili. Ndugu zangu wa Vunjo, niongelee swala la uchumi. Amesema Mheshimiwa Misensia Ndesamburo kwamba tumeambiwa uchumi umekuwa. Ndugu zangu wa Vunjo, niwaulize, ni wangapi ambao wanakubaliana na kauli mbiu kwamba uchumi umekuwa?
Hakuna.
Kila unapopita watu wanalalamika maisha yameendelea kuwa magumu. Mimi niwaambie, mtakapotupa nafasi tutakwenda kuboresha kilimo cha umwagiliaji na kuhakikisha fedha zote zinazotengwa kwenye miradi zinapatikana kwa wakati. Pembejeo za kilimo zipatikane na kwa bei nafuu na zifike kwa walengwa. Uko utaratibu zinapatikana pembejeo zinauzwa kwa mlango wa nyuma. Tutachukua hatua kwa watumishi wale wote watakao kiuka na kufanya mambo yasiyostahili kwa wananchi wetu wa Vunjo. Pia tutahamasisha kilimo cha mazao ya muda mfupi na mrefu, lakini pia tutatafuta masoko ya kuhakikisha yale mazao ya biashara yanapata masoko ya kimataifa na hata ndani ya nchi yetu. Liko swala la mifugo, ndugu zangu. Tutahakikisha majosho yaliyo katika jimbo letu yanarekebishwa, lakini zile kata ambazo zina wafugaji na hakuna majosho, tutahakikisha majosho haya yanajengwa chini ya halmashauri yetu ya Chadema. Pia tutahakikisha wataalamu wa mifugo wanapatikana.
Kuongeza pia tutahakikisha tunakuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo vitasaidia kuongeza thamani ya mazao yanayotokana na ufugaji. Ndugu zangu, ninakwenda haraka kwa sababu ya muda. Tutahakikisha kwenye suala la utalii kujenga ujirani mwema kati ya wananchi wanaozunguka hifadhi ya Mlima Kilimanjaro.